Kristo, sababu ya wema wako ulio Mungu wadhihirisha kwenye maisha yangu Bwana. Nasema ni asante sababu ya kunipa siku Mungu na kunipa uzima, uinuliwe daima. Asanti kwa sababu watazamaji ambao wanaonitazama Kristo, naliinua jina lako utukuke zaidi Kristo, sababu Mungu ya watakao Mungu pokea ujumbe. Naomba ukawabariki Bwana, naomba ukawatendea wema wako Kristo, na neno lako likawa taa siku zote kwenye maisha yetu Kristo. Tutaliinua jina lako daima, sababu wewe ni mwema. Ni katika jina lako takatifu twaomba mwanzo mzuri Kristo, na hata kimalizio ambacho ni cha baraka. Amina. Basi Bwana Yesu asifiwe. Popote ambapo unaponitazama, na kusalimu kwa jina la Yesu, kwa upendo wake Yesu Kristo. Tumekusanyika jioni ya leo kwa sababu ya jinsi ambavyo tumekuwa tukimtafuta Kristo. Popote ambapo uliko, wewe ni wa maana sana, na wewe ni wa baraka. Mungu akubariki na kutende wema. Tukiwa hapa kwenye John Kipawa TV Media, popote ambapo uliko, nataka nikusalimu kwa jina la Yesu, ukiwa hapa nchini na ukiwa nje ya Kenya. Kristo Yesu akutende wema na kuinue katika kiwango kingine, sababu yeye ni Mungu ambaye si mwanadamu. Yeye ndiye huwabariki wale wote ambao huwa wanamtumainia. Asanti sana wale wote ambao huwa wanafuatilia huu ujumbe, nyote ni wa baraka na Mungu awatende wema. Nataka kushukuru kabla sijaendelea na kusoma neno la Mungu, kwa sababu nyote ni wa maana. Nataka kushukuru watu wa Thika kwa jina la Yesu. Mungu awatende wema kwa sababu nyinyi nyote mmekuwa mkifuatilia huu ujumbe. Mungu awainue na watende wema katika jina la Yesu. Wakina John wa Githomo, Mungu awatende wema. Wakina Pastor Mwiga, Mungu awatende wema. Lea ukiwa Middle East, Mungu akubariki sana kwa sababu ya kuniombea. Mungu akutende wema. Na wale wote ambao wamekuwa wakinishikilia kwenye maombi mkiwa nje ya Kenya, Mungu awatende wema. Huwa nami ninawaombea, huwa tunawashikilia, huwa tunawaombea mufanikiwe, usirudi hapa kwetu jinsi ambavyo mlivyotoka. Nanena baraka na shida zote zitakazowapata mkiwa huko nje, Mungu wa mbingu tunaomba aweze kuwatatulia, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye ni Mungu mwaminifu. Jina yangu ni kama hayo, John Njenga wa Kishombi, na kwa kila wakati tuko hapa ili tuweze kusaidiana. Ukiwa na swali lolote unaweza basi ukauliza, una uhuru huo, una nafasi hiyo, na Mungu wa mbingu atakutenda wema. Watu wa hapa ambapo niko kwenye mlima wa Mount Kenya, nyote ni wa maana. Wakina Reverend Moses wa ACK, Mungu akutende wema, Mungu akuinue katika kiwango kingine. Huwa nakupenda kwa sababu ya kuniombea na watumishi wengi ambao wamekuwa tukishikiliana kwenye maombi. Mungu wa mbingu awatende wema. Watu pia wa Rift Valley, Mungu awatende wema. Mungu awainue kwenye kiwango kingine. Pastor Douglas, ukiwa huko Nyandarua, Mungu akutende wema, awainue kiwango kingine. Pastor Songo, Mungu akuinue mahali popote uliko katika jina la Yesu ambaye huwa ni Mungu wa upendo na aliyetukutanisha na tukajuana, awatende wema mkiwa huko Nyandarua. Basi hatutapoteza muda, nataka tusome neno la Mungu ambalo limetufanya tuweze kukusanyika na tuweze kujuana hivi vyote. Nataka tusome neno la Mungu katika kitabu ambacho ni cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mstari wa 4. Hapo penyewe jana tulivyokuwa bado tukiongelea hali ambayo ni ya dhabihu, na bado hata sasa hivi tuko kwenye nafasi ambayo basi ni ya kuchunguza dhabihu, kwa sababu dhabihu imekuwa sana sana ikitusumbua wengi, na saa zingine tunakuta ya kwamba tumetenda mambo ambayo tunashangaa ni kwa nini hayana mazao kwenye maisha yetu, na kwa sababu tunastahili kila kitu ambacho tunachokifanya basi kiweze kuwa na mazao, lazima tuweze kuchunguza kwa Mungu mwenyewe ambaye tunayemtolea hiyo dhabihu ya kuwa ya kwamba inatustahili tufanye nini. Basi neno la Mungu likasema ya kwamba Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kain. Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kain alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kain akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abel naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizo nona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kain hakumtakabali wala sadaka yake. Kain akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kain, kwa nini ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uyashinde. Basi tunaangalia vizuri sana. Hivi ni vipawa ambavyo Mungu alivyokuwa amepeana basi kwa Adamu na Hawa, wazazi wetu wa kwanza. Na tunaona vizuri sana basi, kumbe roho ya wivu ilikuwa imeanzia tangu pale mwanzo. Na tunaona vizuri sana basi hivi vipawa ambavyo Mungu anavipeana kwa sababu ili wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adam na Hawa iweze basi kuwa kutaendelea hivyo kwa kizazi kizazi hadi hivi mahali ambapo sisi tumefikiwa. Na tunaona ya kwamba huko kumbe mara ya kwanza tu jinsi ambavyo shida ilivyotokea na dhambi ikawa basi imeingia tu tangu tu pale mwanzo, na roho wa wivu ukawa basi umeingia, na ulikuwa basi umeingilia kuhusu jinsi ambayo tunaona vizuri sana dhabihu iliyokuwa imetolewa. Na tuna